Zuena amepigika.
Ehe. Hey, niambie.
Sikaondoka kuanzia asubuhi, hajapika, hajafanya usafi ndani.
Hey. Kazidi.
Mme wake karudi, yeye hajarudi.
Niambie ndugu yangu.
Ndio kama hivyo sana, sio kapiga, kapigika.
Hey, kapigwa, kapigika. Kazidi, kazidi.
Hey! Hey! Na bado atalijua jiji.
Nakwambia asubuhi asubuhi kwa watu ndugu wewe.
Hata usafi hafanyi nyumbani, kazi vijola na umbea mitaani huku.
Yaani na kwa asubuhi hata mimi mwenyewe kaja kunigongea hodi. Kakopa nakwambia kakimbia deni asubuhi asubuhi anakimbia madeni mwenzio.
Sio kakopa, amewakopa watu shoga.
Ndio anakimbia madeni na kupigwa kule kwa mume wake kwa sababu ya madeni. Mume wake anamwambia unakopa nini kila siku watu wanakupigia hodi ndugu wewe.
Mwanaume naye kachoka, kavumilia, asubuhi hodi, mchana hodi, usiku hodi, watu kibao.
Sema. Si ndio maana anapigwa. Maana anapigwa ndugu wewe.
Mwache apigwe, anamtia mme wake aibu.
Yaani namuonea huruma ndugu yangu maisha haya. Namuonea huruma kweli, yani maisha haya ya kukopa kopa wewe, hali yenyewe ngumu hii.
Hata raha huna, madeni yakiwa mengi, la mtu nakosa.
Ndio hapo mwanzo ndio maana mimi najikalia ndani kimya. Mimi najikalia ndani kimya, sitaki kukopa cha mtu. Mimi acha nivae tu hiyo hiyo midambwanga yangu, sio kukopa cha mtu ndugu yangu, madeni mabaya.
Umeona eh? Sisi tunaonekana wajinga, yeye mwelevu.
He? He?
Sisi tusiokopa tunaonekana wajinga, yeye mwelevu.
Ndio maana wanatucheka ndugu wewe, ukipita hehe, vicheko vya umbea.
Sasa takikoma. Haya!
Hujui kuvaa, sijui nini.
Wanatuambia nyumba ile kwa kukopa naye. Naye nina madeni lakini kaziki.
Mama, shikamoo.
Maraba.
Mama, naomba hela yangu, maana ninapokuwa naenda kwenye mihangaiko huku, hela yangu, yani matumizi yangu ni mengi. Kwa hiyo naomba hela yangu kwa sababu hapa kodi yako huwa unanidai kila muda, na mimi usiponilipa nakosa hela ya kufanyaje ya kukulipa. Kwa mama, natakiwa ufanye usamaria mwema, mimi mtafutaji huku mjini.
Shoga yangu, nao unadaiwa kumbe.
Mimi sidaiwi hela nyingi mwenzio.
Hey, kumbe tuko wengi. Hey.
Mbona unanishabikia hivi? Mwenzangu. Eti na kijana wangu. Mimi si nilikwambia nitakupa mwanangu.
Mlipe.
Lakini mama, kwa nini unanikawiza? Wewe tulipeana ahadi ya kufika Ijumaa nne hii mpaka Ijumaa pili. Tangia hupo mdogo lageo ulikuwa huna wajukuu, mpaka sasa hivi una wajukuu mama yangu. Sasa hela yangu mimi nitaishije? Na hivyo nisipotoa kodi yako milawama mingi, mara unanifukuza usiku, hata umeme unanikatia. Sasa kwa maisha gani mama yangu, kwa hivi tunavyofanyana hivi?
Lakini si nilikwambia nitakupa? Mbona unaniaziri aziri hivyo?
Mpe. Mpe shoga yangu wewe.
Hata kihivyo mama, ungenipa hela yangu kwa sababu mimi
Hey.
Samahani dada.
nahangaika na jasho langu hili.
Haya ni usu.
Nilikwambia nakupa hela yako, mbona unanitia aibu vipi?
Sio kukutia aibu, hii ni kazi, elewa hii ni kazi.
Kila mtu anijui mimi nadaiwa.
Mimi ninachokidai ni hela yangu, maana naona umenizingua siku nyingi.
Nimekwambia nitakupa bwana.
Sio kusema utanipa, mimi nikienda kituo cha polisi ni mambo mengine.
Kila unaponiona njiani naomba hela. Unaponiona njiani naomba hela yangu. Jamani, kwani nadaiwa mimi tu? Samahani, naomba usinitie aibu. Naomba usinitie aibu.
Sio kukutia aibu, kwani ulivyokopa ulifikiri nakupa bure mamangu?
Kwani sikupegi hiyo hela?
Sasa kama unanipa kwa nini usinilipe?
Mwenzangu imekuwa tangazo. Haya uandike huku Makoka. Nimekwambiaje? Niandike bango Makoka hii mama Zaina anadaiwa. Maana tena sijawahi kuona. Yaani sikopi tena hela yako. Sikukopi tena vyombo vyako.
Zangu mlipe shoga yangu.
Tena we ndo niache kabisa.
Sio tena, mwenza anatumia hii biashara ndo apate kula, apate kukula kila kitu, akulipe kodi hapa hapa.
We mpambe nuksi wewe. Ufai hata kidogo wewe. Kwenda hukuna hata maana.
Tunasema wenzio, kumbe na wewe umo.
Mbea kwanza.
He, sio hivyo ndugu yangu.
Mbea wewe. Mimi nadaiwa unakishabikia una.
He.
Nishakwambia nitakupa hela ya kutoka. Usinijazie hizi.
Sio kusema nitoke mama. Sio kusema nitoke.
Mwenzangu, haya toa.
Sio kusema nitoke mama.
Nyanyua vyombo ondoka.
Sio kusema nitoke. Ila huu sio wema unaofanya mamangu.
Samahani wewe.
Mimi narudi muda.
Nenda bwana, usinijazie watu.
Mimi narudi.
Si unajua Makoka hii.
Mimi narudi.
Wasione kitu. Nenda tu bwana.
Ila mama yangu, angalia hii ni biashara yangu na unaona kipaji changu ni kidogo. Wewe unahitaji kodi ya nyumba, sasa mimi nitaitoa wapi?
Bibi wewe usinisumbue.
Sio kukusumbua mama.
Kipaji si nini? Usinisumbue. Nisitembee. Eti naomba hela yangu. Ukiniona barabarani naongea na watu, naomba hela yangu. Haya niandike hilo bango. Sema mama Zai anadaiwa.
Uone hata kushabikia mtu. Hilo nenda bwana. Na vyombo yako bwana, unanitilia nuksi uwanjani kwangu. Nenda tu bwana.
Haya, ngoja mimi niende, ila ujue narudi hapo hapo kwa sababu
Hata haya uone.
ningekuwa sitoi hela ya kodi ndio ungenifukuza hivyo.
Unadai utafikiri kama panya naingia kwenye shimo.
Yaani ningekuwa sikodi, ningekuwa silipi kodi ndio ungesema hivyo.
Nenda bwana wewe, usinijazie nenda, nenda.
Ngoja niende. Ila ujue narudi.
Nitavunja vunja vyombo hivi.
Haya, we vunja.
Unijue
Lakini mama, ujue hii ni biashara, kwa sababu nisipokuwa na hii biashara hapa mjini unajua siishi.
biashara yangu mimi, biashara yako.
Sina ndugu, ni biashara yangu mimi, na ndio maana unaona nadai haki yangu.
Haya, mimi inanihusu. Nidai mimi, unanidai nini? Unanidai uhai? Eti hela yangu ya vyombo. Wewe mtoto, ukome kama ulivyokoma. Nishakwambia eh? Ukitaka kunidai unidai kwa heshima. Sio unaponiona naomba hela yangu. Nikienda ukiniona naomba hela yangu. Heshima gani hiyo? Eh? Wewe udaiwi?
Haya, ngoja niende, unaangalia narudi jioni.
Ah, nenda bwana wewe, usinijazie panya nyumbani kwangu bwana.
Mimi narudi jioni, hela yangu niikute mama. Mimi ngoja niende, hela yangu niikute jioni.
Nenda bwana, napasua pasua vyombo hivi. Nenda bwana.
Mimi ngoja niende, hela yangu jioni niikute.
Nenda bwana, nikitaka nakupa, nikitaka sikupi.
Jioni. Jioni hela yangu niikute mimi.
Eh, kama unijui mimi.
Haya, baadaye jioni.
Nenda, nikitaka sikupi.
Haya, kunipa hela yangu ni lazima hiyo mama.
Watu wengine bwana. Ha, kutia na aibu tu, mtu unaongea na wageni zako, hodi, natoka hela yangu. Hiyo hela bei gani? Hela yenyewe 600. Untie mimi aibu, mama mtu mzima, mimi na azi zangu inahusu. Akome kabisa. Na akija tena akiniletea vurugu, nitavunja vunja vyombo vyake na nitamkunguta kama nijue mimi mtoto wa Kipogoro.
Ukavua tena.
Yeah.